Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo kama kawaida, mzee wa mipasi milioni, lipo Simba nipo. Kila mechi tunakwenda na jinsi mwalimu jinsi anavyoelekeza wachezaji. Kama leo Fadlu David Guardiola mwembamba alifuatilia historia ya Dodoma Jiji, sio timu ya mchezo mchezo, alikwenda kwa mbinu maalum, target ni alama tatu. Na ukiangalia timu kuna mechi zimecheza kama mfululizo back to back, afu ukiangalia na wachezaji wengi bado hawajakaa nao ile kisawasawa. Ndio maana utakuta leo anamwanzisha huyu, kesho yule. Kama leo unaona alianza na Kijili namba 2, 3 kama kawaida Shabalala. Yaani kila siku anabadilisha wachezaji ili apate kile kikosi ambacho kitampa matokeo. Lakini kitu cha muhimu, target ni kuelekea kwenye ubingwa. Ili uwe bingwa lazima upate matokeo ya alama tatu. Mungu ametujalia leo tumepata alama tatu. Kwa hiyo lile pila langu nilitarajia lipigwe pila zuku mselebende, leo alikupigwa pila zuku mselebende, leo limepigwa pila zabibu. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nimefarijika, nimefurahi. Naona kila mechi tunaocheza man of the match anatoka ndani ya Simba Sports. Kwa kama mimi hapa mzee wa mipasi milioni naendelea kufurahi, naendelea kuenjoy. Hata ile slogan yangu ninasema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi, naiona kakaangu.
Tumemaliza.
Kama kawaida tusisahau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Upande wa pili wanasema inaonekana kama kuna Rose Muhando hivi, ni bebe ni bebe zimezidi.
Ndio maana slogan yetu ya mwaka huu ya ubaya ubwela. Hapo bado hawajasema. Miaka mitatu yote makosa ya kibinadamu yalikuwa mengi, wao ndio wananyanyua makwapa. Kwa na sisi tumekuja kivingine. Watulie kama namba moja. Tumeamua, tumejipanga, tunajiweza. Tunakuja kikubwa kubwa sasa hivi. Mechi ya aina yoyote target ni alama tatu. Iwe goli la mkono, goli la kichwa, si unachojua ni alama tatu, ubaya ubwela kaka.
Basi milioni mimi siongezi chochote.
Pamoja pamoja, mshamba elewi.
Ubaya ubwela tulianza kuimba kabla. Tumetoka Zenji kufanya ubaya ubwela, Azam alitupeleka kule wakijua ametupeleka ugenini, tukawaambia sisi ugenini kama nyumbani au nyumbani ni nyumbani. Tukaja hapa Dodoma Jiji nao tukawaambiaje, wao ni wenyeji kikanuni, lakini Simba ndo mwenyeji zaidi kwa sababu Simba ndo icon ya Tanzania kwenye mpira wa miguu. Ndio maana unaona mimi nimepiga bendera hivi, yaani kwamba Tanzania inayofuata Simba. Dodoma wamepata walichostahili. Tunajua kwenye huu uwanja mara nyingi wanakuwaga wagumu sana.
Watu wanasema kama penalti ya mchongo.
Hayo tuyaache kwanza, tuongee tathmini ya mchezo. Penalti ya mchongo
Penalti ni sehemu ya mchezo.
Penalti ni sehemu ya mchongo, haitokei tu kwamba mtu kaguswa center ikafunikwa. Yaani kwamba wewe unashambuliwa afu upewe penalti ni ngumu. Unashambulia mpinzani afanya makosa ndio inatokea penalti. Turudi kwenye point. Simba msimu huu tumesema ubaya ubwela. Watu wanashindwa kuelewa tunamaanisha nini. Ubaya ubwela ni ubaya umerudi. Ubaya kurudi ni maana yake ni kwamba Simba imezaliwa upya. Simba imepitia magumu kidogo, lakini mashabiki sisi tulikuwa stili sana mpaka tukapewa tuzo na kafu. Hasa viongozi wakaliona hili wakatusajilia vijana nguvu kazi. Tumeona leo wanapopambana. Dibla ni mechi sijui ya ngapi, hata nashindwa kuhesabu, anakuwa man of the match na ni mchezaji, ni ingizo jipya. Angalia Pimpin Kamara, angalia Jean Chao Ahoua. Yaani kila unayemtaja pale ni mtu, umeona? Kuna wachezaji wetu majeruhi na nini, lakini timu imeambulia ushindi kwa sababu watu wanaweza kwa nini mmeshinda ushindi mwembamba? Tunachoangalia sisi ni pointi tatu muhimu. Pointi tatu muhimu tukishazisomba, haya mambo ya magoli na nini tutaangalia baadaye, sawa? Tunasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Alafu tuna kauli nyingine tunasema hivi, dhamira ikipanda msuli unafungwa mkanda. Simba, dhamira ikipanda msuli unafungwa mkanda.
Ndio baba.
Nimepoa, sijaridhika na ushindi wa leo.
Ulikuwa unataka ngapi?
Nilikuwa nataka goli 2 au 3.
Uko na mtani wako bana, vipi?
Fresh fresh.
Hebu niambie game ya leo umeionaje?
Game ya leo kwanza nilitarajia itakuwa hivyo kwa sababu mimi ukiniuliza kuhusu Simba bado nitaendelea kusema ni timu ya kawaida. Nina sababu nyingi sana. Na miongoni mwa sababu za kuonekana live, unaona mechi ya leo. Sisi tulipata mechi ya kwanza mkoani, sawa, ugenini tulipata goli 2 na tulitengeneza nafasi nyingi sana. Lakini wao hawajatengeneza hata nafasi. Wamekuja kuambulia goli moja la pena na bado wanaendelea kushangilia mara wana timu. Kwa hiyo bado mimi ukiniuliza naona kama Simba ni ya kawaida bado. Yeah, ubingwa bado tuna
Brother.
Bwana jione na ubaya ubwela. Leo ndo nimepata jibu yani kama kweli ubaya ubwela.
Kwa nini?
Maana so penalty. So penalty nakwambia.
Ni nini sasa?
So penalty. Ni mpira kawaida tu lakini ndio maana ubaya ubwela ndio nimejua leo yani.
Ya.
Maana sio penalti.
Bado.
Lakini ile ni mwamuzi.
Ni maamuzi. Si ndio hivyo tena. Rose Muhando. Rose Muhando.
Bado mechi mbili tu. Mechi mbili tu za ugenini. Mechi mbili za mkoani ugenini utajua.
Ila Yanga hii ya Simba.
Hii ni mechi ya Simba.
Sawa, mechi ya Simba.
Lakini tunaongelea Yanga pia.
Unaona tunazungumzia Yanga.
Hii ni mechi ya Yanga na Dodoma Jiji.
Mechi ya sawa, mechi ya Yanga na Dodoma Jiji.
Tuzungumzie mechi ya sasa hivi.
Hey, mechi sasa hivi, mechi football. Ya sawa, mimi naongea football. Football nimeona leo. Yaani papatu papatu dakika ya kwanza mpaka
Ngoja tuongee na timu yao. Hebu unasemaje bana?
Sisi tuko kama kawaida, ubaya ubwela, tunaendeleza ushindi tu. Hatuna cha kupoteza.
Jamaa anasema Rose Muhando, mimi sikumuelewa.
Rose Muhando si hao Yanga ndio Rose Muhando.
papatu papatu Rose Muhando.
Sisi hatuna hiyo Rose Muhando. Hiyo tushapita hiyo.
Papatu papatu mix Rose Muhando nakwambia.
Sasa hivi
Papatu papatu mix Rose Muhando. Yaani mpira football.
tunatafuta sasa hivi tunatafuta
Yaani timu ambayo inaeleweka, timu ambayo inaeleweka. Timu inavyopanda unaiona, inavyoshuka unaiona. Unaona? Shape, muundo, lakini mpaka sasa hivi Simba haieleweki inacheza mpira wa aina gani?
Kipindi cha kwanza tu hawajapiga on target hata moja.
Unaona? Mpaka sasa hivi Simba haieleweki, inacheza kama China style, Arabic style, unaona?
Kipindi cha kwanza hata on target hata moja hamna. Ya, haieleweki. Mpira wa kisekondari huo.
Marekani style. Yaani haieleweki mpaka sasa hivi.
Haya, mwenye timu yako.
Mimi sina cha kuongea. Tunachoangalia sasa hivi ni mifumo tu, ati tunaangalia point 3 basi. Hao wanaosema ni bebe ni shauri yao, lakini sasa hivi tulivyokalia tumeshakalia mkao.
Shida wanashindwa kuheshimu uwezo wa Dodoma Jiji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.